Action.
Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, mimi naitwa Vitus Chaniko wa YouTube channel. Leo nimetembelewa na mwanafunzi kwa ajili ya kuja kujifunza kinanda. Amekuwa na ndoto za muda mrefu za kuhitaji kujua kinanda. Sasa leo tupo darasani, naomba uwaambie watazamaji wa YouTube channel wewe ni nani na kwa nini umekuja kujifunza kinanda. Karibu.
Naitwa Grace, napenda kujifunza kinanda. Ndio nilipomuona mwalimu kwenye YouTube channel, nikaamua kumfuata ili niweze kujifunza.
Okay. Kwa hiyo kumbe uliniona kwa YouTube channel ukanitafuta, nimepatikana sasa.
Ndio. Ndio.
Jukumu lilobaki ni wewe kujua kinanda. Na kukaribisha. Niwaambia jina unaitwa?
Grace.
Naitwa Grace. Leo nimetembelewa na mwanafunzi anaitwa Grace. Grace, karibu. Tunaenda hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya kujifunza kinanda, kwanza ni kutambua kinanda kina vibao vya aina ngapi. Kinanda kina vibao vya aina mbili. Moja, vibao vyeupe ambavyo unaviona kabisa kwa rangi ni vyeupe. Aina ya pili ni vibao vyeusi, unaviona kabisa vina rangi nyeusi. Katika hatua ya vibao vyeusi, katika aina ya vibao vyeusi kuna vibao vya aina mbili vya makundi ya vitatu vitatu na kundi la vibao viwili. Kwa sauti viwili, watazamaji wasikie kama unafuata. Vibao vingapi?
Viwili.
Viwili vyeusi na vibao vingapi?
Vitatu.
Vyeusi, ambavyo ni hivi hapa vyeusi. Kanyaga sauti mpaka mwisho. Vibao vyeusi vitatu, vibao vyeusi viwili, vibao vyeusi vitatu, viwili, vitatu, viwili. Hicho ndo kinanda. Baada ya kufahamu aina ya vibao vilivyopo, tunaanza kutambua funguo zilizopo katika kinanda. Funguo zipo nyingi, sorry. Tunaanza ufunguo ambao ndio ufunguo C. C ya chini na C ya kati na C ya juu na ya mwisho. Tunaanza na ufunguo C. Huu ufunguo C unahusisha vibao vyeupe tu bila kuchanganya kibao cheusi. Je, tutaufahamuje huu ufunguo C? Tunakwenda kwenye ile orodha ya vibao vyeusi, tunatafuta kundi kila palipo na kundi la vibao viwili vyeusi. Vibao viwili vyeusi, unaweza kanionyesha vilipo?
Ndio.
Nionyeshe. Kundi lingine, kundi la pili. Kushoto kwa vibao vyeusi viwili ni wapi? Kushoto kwa vibao vyeusi, nataka kujua kushoto kwake kwa vibao vyeusi viwili ni wapi? Wapi?
Hapa.
Hapo, hiyo ndio noti C. Octave inayofuata vibao vyeusi na viwili kushoto kwake, noti iliyoko chini. Aha. Vibao vyeusi viwili tena, hiyo ndio noti C. Hiyo ndio ionyeshe tena noti C.
Noti.
Onyesha tena. Sio kweli, hii sio noti C, umeshika noti F.
Noti.
Safi. Noti nyingine safi. Hiyo ndiyo C. Nimesema C inapatikana wapi?
Kwenye kushoto kwa vibao viwili vyeusi.
Kwa sauti watazamaji waelewe pia.
Kushoto kwenye vibao viwili vyeusi.
Ehe. Kamata hiyo kushoto tena C. Hiyo C tunaishika na kidole gumba. Kwa hiyo tutatumia kwanza mkono mmoja wa kulia. Nyanyua mkono wako wa kulia. Una vidole vingapi?
Vitano.
Kidole tunaanza kuhesabu kidole gumba ni namba 1. Kinachofuata namba 2, kinachofuata namba 3, kinachofuata namba 4, kinachofuata namba Kwa hiyo tutapiga kinanda kwa mtindo huo.
5.
Kitapokezana pale panapostahili kupokezana. Naomba ushike kidole namba 1, kishike noti C mahali ilipo. Na tunaposhika, achia. Tunaposhika noti C, vidole havinyanyuki juu hivi. Vidole vinakaa katika mtindo huu. Nyuzi 90. Unaweza kuviweka nyuzi 90 vidole. Unaona, ukiweka nyuzi 90 vinaashiria kwamba vinatamani kupiga kinachofuata. Usivifiche wala kuvinyanyua hivi. Nyuzi 90 vikae viko stationary kusubiri kupiga. Kidole namba 1. Kumbuka vidole vikae visikae juu sana, chini. Yeah. Mpaka hapo. Kwa hiyo tutapiga hivi.
Kuna mtu ana
Do.